OSTV kwa ajili yako.
Naitwa Joseph Brighton Malekela, ninafanya kazi na Global Peace Foundation Tanzania na ni mratibu wa mradi wa pamoja wa Amani Yetu Uhai Wetu ambao unatekelezwa kwa kushirikiana na wenzetu wa Tanzania Building Future Organization. Mradi huu unafanyika mkoani Mtwara kwa hatua ya kwanza katika kata mbili za Msimbati na Nanguruwe, ambapo kupitia mradi huu wa Amani Yetu Uhai Wetu tunalenga kutoa elimu katika jamii kuhusiana na masuala ya amani, ujenzi wa amani, utatuzi wa migogoro na namna ya kupambana na vurugu za itikadi kali. Ambapo kwa hatua ya kwanza tumetengeneza mabalozi wa amani kutoka kwenye vijiji ambao wanachaguliwa na wananchi wenyewe ambao watakuwa wakifanya kazi ya kuelimisha wanajamii wenzao kuhusiana na masuala ya amani, na hao mabalozi tumewafanyia mafunzo. Lakini shughuli hii ya pili ambayo inafanyika hapa leo, ambayo imefanyika kwa siku mbili, imekuwa ni mafunzo kwa viongozi wa serikali za vijiji, kwa maana ya wenye viti, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, lakini pia maafisa ustawi wa jamii pamoja na wawakilishi kutoka dawati la jinsia la jeshi la polisi. Na mafunzo yamehusu mambo yale yale, masuala ya ujenzi wa amani, lakini pia namna gani ya kupambana na kutatua migogoro ya kijamii, lakini pia namna gani ya kuweza kushiriki katika kuzuia vurugu za itikadi kali kwenye jamii. Kwa hiyo imekuwa ni mafunzo maalum kwa ajili yao, na tunaamini kwamba mafunzo haya yatasaidia katika utendaji kazi wa kila siku, sababu mambo haya wanayafanyia kazi karibia kila siku. Ni kama kuwaongezea tu uwezo ili mwisho wa siku waweze kufanya kazi zao vizuri. Si kwamba Msimbati na Nanguruwe kuna migogoro mingi, lakini tumeona tuanzie hapo kwa sababu ndo tunaanza mradi huu kwa hatua ya kwanza. Tumeona tuanzie maeneo haya tuone ufanisi wake ukoje, na tukiona ufanisi umekuwa ni mzuri basi tutaongeza pia katika maeneo mengine. Lakini mradi huu tumelenga kuutekeleza katika mkoa huu wa Mtwara, na tunaamini kwamba matokeo ya mradi huu kwa hatua hii ya mwanzo yakiwa mazuri, basi tutapanua maeneo mengine mengi zaidi katika mkoa huu wa Mtwara. Walengwa tumewafikia na tayari tumeshaanza kuwapatia yale mafunzo, na wale ambao walishapatiwa mafunzo, kwa maana wale mabalozi wa wananchi kule wameshaanza kufanya kazi zao na wanatoa mrejesho kuhusiana na kazi ambazo wanazifanya, na tunatazamia kwamba watakuwa wakifanya kazi kupitia nyumba kwa nyumba, kwa maana ya kuona namna gani familia pia zinashiriki katika kudumisha amani, kwa sababu tunaamini amani inaanzia katika ngazi ya familia. Lakini pia katika mikutano ya vijiji pia wanashirikisha hizo taarifa, tayari wameshaanza kutoa hiyo mirejesho. Kwa hiyo tumeona kwa hatua mpaka sasa hivi kuna mafanikio makubwa, na hata washiriki wenyewe wa mafunzo wanakiri wazi kwamba yamewasaidia kuweza kuongeza uelewa wao, lakini pia yamewasaidia kuweza kuwapatia mbinu mbalimbali za kupambana na migogoro ambao wanakutana nayo kwenye jamii.
Kwa jina naitwa Sylvia Mkomwa, ni afisa miradi lakini pia afisa mawasiliano kutokea Global Peace Foundation Tanzania, na niko hapa kwa kumwakilisha mkurugenzi wa Global Peace Foundation Tanzania ambaye anaitwa Martha Ng'ambi, lakini anafikisha salamu na amefurahi sana kwamba tumeweza kumaliza mafunzo vizuri. Mafunzo haya tunategemea yataenda kutengeneza mabalozi wa amani kuanzia ngazi ya viongozi, ambapo hapo awali tayari kuna mabalozi wa amani ambao tayari walishafanyiwa mafunzo, ambao ni watu wanatokea huko huko kwenye vijiji na kata zao. Kwa hiyo kwa ushirikiano wa mabalozi wale na viongozi hawa ambao leo hii wanaondoka wakiwa na mabalozi wa amani, tunaamini kabisa tutapata jamii yenye usawa, lakini pia jamii yenye amani.
Kwa majina naitwa Elvis Jackson na Majojo. Mimi ni afisa miradi wa shirika la Tabufo, yani Tanzania Building Future Organization. Tumekuwa hapa na mafunzo ya siku mbili kuanzia jana tarehe 9 mpaka leo tarehe 10 ya kuhusiana na masuala ya amani. Na tunashukuru kwamba kupitia shirika la kimataifa Global Peace Foundation Tanzania ambao wamekuwa wadau wakubwa sana walioshirikiana na sisi katika kuhakikisha kwamba tunaratibu au kufanya mafunzo haya ya siku mbili yaliyohusisha viongozi wa kata wa vijiji pamoja na wenyekiti wa mitaa, maafisa ustawi wa jamii pamoja na maafisa kutoka ofisi za polisi. Tumekuwa nao hapa kwa muda wa siku hizi mbili, na kimsingi tumetoa mafunzo ambayo yatakuwa ni chanzo cha kutatua migogoro katika maeneo mbalimbali na hata pia Tanzania kwa ujumla. Yamepatikana mengi sana kupitia haya mafunzo, na tukianzia kwamba viongozi wamepata sasa kujua hatua ambazo zinaweza kutumika katika utatuzi wa migogoro, na uzuri tumepata kushuhudia mpaka viongozi wakiwa wakitoa ushuhuda kwetu kwamba haya ambayo yamefanyika kwa siku mbili yamekuwa na manufaa sana kwao, na hasa hatua ambayo ilikuwa imefundishwa ya kushirikishwa pande mbili wakati wa utatuzi wa migogoro. Kwa hiyo hii imewapa sana upeo mkubwa kwa viongozi kujua kwamba wanapotaka kutatua matatizo mbalimbali lazima wahusishe pande kuu hizi mbili.
Kwa jina naitwa Saidi Baisha, ni mwenyekiti wa kijiji cha Nanguruwe. Kwanza napenda kuwashukuru hili shirika la Tabufo kwa kutupa elimu ya uelewa zaidi, kwa sababu sisi ndo inayetukuta hiyo migogoro na sisi ndo tunasimamia hiyo migogoro. Kwa elimu tulioipata hapa, Tunashukuru, tutasimamia migogoro vizuri kwa uelewa zaidi. Kwa elimu tulioipata nasema hata 100% kwa sababu uelewa ndio umezidi kuongezeka. Kwenye kijiji changu mpaka leo tulikuwa na mgogoro wa shule ya msingi, shule ya sekondari Nanguruwe, lakini kwa elimu niliyoipata hapa nitaenda kukaa nao wale tujue tunauendeaje ule mgogoro mpaka nikaupatia maamuzi ya kuumaliza kwa elimu ya niliyoitoka nayo hapa.
Mimi naitwa Abdul S. Mtama, ni mtendaji wa kijiji cha Ngorongoro, pia ni mwenyekiti wa mafunzo haya. Mafunzo haya kwanza yananijenga uelewa wa kuelewa amani yetu juu ya mafunzo haya. Ni sana kwanza nitafanyia kazi, kwa sababu cha kwanza nitakachokuwa nakifanya nitakapokuwa narudi huku, kwanza nitakuwa nafanya vikao na serikali ya kijiji niwaelimishe juu ya amani. Kwanza niwashukuru tu kwa kutupa mafunzo haya ambayo tumeridhika nayo, na pia wametufundisha mambo mengi juu ya shirika hili la Tabufo ambalo kwa kweli sisi tumetoa shukrani sana, na bado tunawaombea kila laheri ili shirika liendelee, pia lifike mpaka hata kwa upande wa jamii. Kwanza cha msingi walichokifanya, wamechukua serikali za vijiji, pia imewachukua hata kama mabalozi. Kwa hiyo tutakuwa tunashirikiana naye kwa kufundisha juu ya amani.
Kwa majina naitwa Joyce Emmanuel, ni mtendaji wa kijiji na makata barabarani, kata ya Nanguruwe. Kwanza ningependa kuwashukuru Global Peace Foundation pamoja na shirika zima la Tabufo kwa haya mafunzo ambayo yameendesha ndani ya siku mbili. Na naweza kusema yametujengea uwezo mkubwa sana kutokana na kwamba vitu ambavyo wamevilenga ni vile ambavyo vipo katika jamii zetu. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa mafunzo ambayo tumeyapata, uzoefu ambao wametupatia, tutaenda kuutumia katika jamii zetu kutokana na yale ambayo tunayaishi kila siku. Migogoro ipo, uvunjifu wa amani upo, ni vitu ambavyo vipo tunaviishi. 100% wamegusa sana sana. Naweza kusema wamegusa sana kutokana na kwamba migogoro ya ardhi ipo, migogoro ya ndoa ipo, yani ni vitu ambavyo tunaviishi na kila siku tunazipokea hizi kesi, tunazisuluhisha, japokuwa pande moja inaweza isiriziki kutokana na maamuzi ambayo yamefanyika. Lakini kufuatia mafunzo ambayo tumeyapata, nadhani tumepata uzoefu mkubwa na tumejijengea uzoefu mkubwa sana ambao tutaenda kuutumia katika kutatua hizi kesi. Nipende kutoa shukrani za dhati tena kwa mashirika haya mawili, Global Foundation na Tabufo, kwa kutuita na kutupa haya mafunzo. Ni miongoni mwa vijiji au kata chache sana ambazo zinapatikana Mtwara ambao tumehusishwa na haya mafunzo. Labda wangeweza kutuacha sisi wakaenda kata zingine, lakini wameona kuna umuhimu wa kutufikia na sisi tunashukuru tumepokea pia mafunzo yao na tutaendelea kuyatumia.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.